Kamanda kikosi kazi wa mradi wa ujenzi wa nyumba idadi 5,000 katika kijiji cha Msomera, Brigedia Jenerali Hassan Mabena amesema takribani nyumba 300 zipo tayari kwa ajili ya wananchi kutoka katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuja katika kijiji cha Msomera.
Jeshi la Kujenga Taifa, nyumba 300 zimeshakamilika na sasa hivi zipo katika hatua ya kukamilisha vitu vidogo vidogo, lakini nyumba hizo ziko kwa ajili ya kuhamia. Na nyumba nyingine 700 kama nilivyosema ziko katika hatua mbalimbali ambapo tunaendelea na ujenzi. Niseme tu nishukuru kitu kimoja kwamba sisi wenyewe Jeshi la Kujenga Taifa kupitia vikosi vyetu pamoja na kanda za ujenzi tuliweza kuandaa na kuzalisha matofali ya kutosha, lakini pia tumeweza kuzalisha milango pamoja na madirisha kwa ajili ya nyumba 2559. Zoezi hilo limekwenda vizuri na sasa matofali hayo yameshapelekwa katika saiti ambazo nimezisema, na sasa hivi ambacho tumekifanya, pamoja na kwamba tukutana na changamoto kubwa katika eneo la Area F ambako kule sasa kuna nyumba nyingi zaidi, ziko nyumba 1559. Eneo limeshakaliwa na nguvu kazi kwa maana ya maafisa, askari pamoja na vijana wetu wameshafika katika eneo lile, katika vile viwanja 1559 ambavyo vimeshafanywa setting out. Zoezi la uchimbaji misingi lipo katika hatua.
Kwa upande wake, Operation Kamanda wa mradi huu Kanali Sadiki Miayo amesema,
sisi kama wajenzi eneo la mradi tumepokea maelekezo kutoka kwa afande, tunaahidi kuyatekeleza na tutaendelea kufanya hivyo hadi kuhakikisha kwamba mradi huu tunaukamilisha kwa wakati uliopangwa na tukiwa na viwango vile ambavyo vinastahili.
Injinia mkuu wa mradi huu Morgan Nyoni amesema watahakikisha nyumba hizi zinajengwa katika ubora uliokusudiwa.
Tunaendelea kusimamia vizuri ujenzi ili kuwa katika viwango bora na vile kuzingatia workmanship yetu iwe kama vile ilivyopangwa. Aidha, tumejitahidi kushirikiana na wenzetu katika miundombinu mingine kama miundombinu ya barabara ambao katika eneo la F ambao kama mlivyoliona bado lina changamoto ya barabara, lakini pamoja na kuwa TARURA wanaendelea na juhudi za kujenga lile daraja ambalo la kuweza kufikisha material au vifaa vya ujenzi kutoka eneo hili la Msomera A kwenda Msomera F, lakini vile vile na sisi tutajitahidi katika zile njia za mchepuko kuweza kuziimarisha zaidi ili kuweza kuanza kazi hizo wakati wenzetu wa TARURA wanaendelea.
Naye Sameja wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania, afisa mteo daraja la kwanza Martin Kazilo amesema ili kuweza kufanikisha zoezi hili linahitaji nidhamu ya hali ya juu.
Na kimsingi hata katika utendaji wa kutekeleza jukumu hili linahitaji nidhamu kubwa sana, kama tunavyofahamu kwamba nidhamu ni mtambuka pia ambao linahusika maeneo yote. Usipokuwa na nidhamu huwezi ukawa na utekelezaji mzuri. Lakini kiukweli tangu nimefika kwenye mradi huu nimeshuhudia hasa hasa kada yangu nidhamu iko vizuri, kwa hiyo utekelezaji unakwenda vizuri na maadili yote yanafuatwa. Maana utekelezaji wa jukumu hili limekaa katika mfumo wa operation, na operation maana yake mila na desturi zote za kijeshi zinafuatwa. Tuna imani kubwa muda uliopangwa utafikiwa na utakuwa ni kwa viwango vizuri sana.
Kutoka katika eneo hili la mradi wa ujenzi wa nyumba idadi 5,000 katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga, naitwa Koplo Steve Mapunda wa SUMAJKT TV.